Mtangazaji wa kipindi cha ICU Maimartha Jesse amesema kwamba ametishiwa kuuawa na Harmonize. Ameshare screenshot ya conversation fupi na Harmonize ambapo inaonekana wamewasiliana muda mrefu sana, kipindi kile cha video ya ushamba, huenda enzi hizo walikuwa wako karibu. Kwa hiyo Harmonize ni kama alimtumia link ya video ya ushamba enzi hizo, halafu Maimartha akawa amejibu tu wow. Then hiyo ilikuwa ni Januari 8, unaona walikuwa wako vizuri. Lakini leo sasa, ama sijui ni lini, lakini ni latest, ametumiwa tu ujumbe na Harmonize ambao amemtukana tusi hapo, ambalo siwezi nikalisema hapa hewani kwa sababu ni tusi zito. Sasa ame screenshot hiyo conversation na namba inaonekana hapa ambao mimi ninayo namba ya Harmonize, kwa hiyo ni yenyewe kabisa. Maimartha akawa ameandika, hello fellow friends, kuanzia leo jambo lolote baya litakalo nipata basi moja kwa moja Harmonize anahusika. Hii ni kutokana na matamshi yake yeye mwenyewe aliyoyatoa kwangu. Wewe labda nikwambie kwamba matusi, kejeli, jinai, kunitishia maisha yote niliyarekodi na tayari nimeshafanya taratibu za kisheria, nimefungua kesi na sasa wacha tukutane mahakamani. Mwaya mimi ugomvi siwezagi. Chezaga huko huko unapopachezeaga. Kuangalia ilikuwaje na nini, usikose ICU leo jioni saa 1 kamili. Well, ana kipindi chao hiki ambacho cha ICU kinachoruka kupitia Maisha Magic Bongo. Unaona akiwa na kina Juma Lokole pamoja na Kwisa. Akaandika hashtag kimeumana. Alafu kama hiyo haitoshi, vile vile amekuja kuweka picha yake pamoja na ya Harmonize na akaandika msaada anatafutwa Harmonize kwa RB, hiyo akaiweka hivyo kutishia kuua kwa njia ya mtandao. Sasa ndo hivyo. Lakini nikirudi huku nyuma na kuangalia ni kitu gani labda ameandika kibaya, naona moja kati ya vitu alivyoandika ilikuwa ni jana ameweka picha ya Harmonize pamoja na Angela na kuandika, Harmonize ulisema utampeleka Angela India kwa ajili ya matibabu, anaumwa mguu, imekuwaje tena na siku zinazidi kwenda kimya, au ndio tunasaka pesa ya India? Pengine hiyo ni moja kati ya vitu vingine ambavyo imesababisha labda Harmonize amtukane hivyo. Lakini ukija katika shtaka lake sasa, wakati anamwambia Harmonize hivyo, naona kama vile asilimia kubwa, asilimia nyingi ya comments ambazo zipo hapa ni za watu ambao kiukweli wamemgeukia yeye mwenyewe na wanamtukana Maimartha kwa hiki. Nimeona vile vile kwa mfano huyu anasema umezidi afu umbea wako hunaga ladha, kifupi ni kwamba sikukubali. Mwingine anasema ukome na umbea wenu, mmezidi kila siku hamo hamo, mwache. Huyu anasema una matatizo, ndio maana hata Sister Faye alikuchambaga. Uwe unapunguza ukali wa maneno, alafu ni mke wa mtu, hao vijana watakuvunjia heshima. Daily mwishowe anakuomba samani lakini ashakutukana. Mwingine anasema umezidi kufuatilia mambo yake, kasema hataki, na bora Konde angekuwa TID angekupiga ngumi kabisa. Asante Konde, nenda kokote mbwa wewe, umezidi kumwandama mtoto mwenzio. Mwingine anasema wewe ulienda kumtafutia nini? Ndio umhoji upate mambo ya kupeleka ICU, mkome watoto wa watu. Mwingine anasema wewe naye umezidi umbea, yani unachekeleaga hatari, bora urudi kutangaza na Ben Kinyaia. Ila akakutukana na kukutishia maisha, umemkosea nini? Maana aanze tu na kuamka kukutukana kweli, au ndo umeamua kumwandama tu? Mwingine anasema mmezidi kumfuatilia, mwacheni Konde wa watu. Sheria gani wewe unavotukana wengine na kusemea watu wengine uongo, kwani unadhani wao hawaumii? Na akawa amemtukana tusi hapa. Mwingine anasema hata hajakupatia sawa sawa, angekuita sehemu akakutwanga kabisa, mbwa wewe. Mwingine anamwambia sasa likupata lisikupata tukusaidieje bwana wewe, humu kila mtu na shida zake, utajitetea mwenyewe. Oh my God, this is Tanzania. Mwingine anasema sasa kama hataki, kwa nini umlazimishe kumfuatilia? Kwani Hamo aliwakosea nini mnamwandama sana kaka watu? Mwingine anamwambia na mimi nimpeleke kwa polisi. Mwingine anasema kazi nyingine ngumu jamani, endelea tu kuuza lotion zako Damai, utakutana na mtu mwingine atakutwanga. Mwingine anamwambia ukome na umbea wako, sasa unamwambia nani kunguni wewe? Kuna huyu pia anamwambia hii issue hata sio kesi kabisa, Sudi aligongwa hadi na gari na Iobo, lakini kesi haikuwepo. Mmezidi nyie, acha mtukane tena muongezewe na mengine mengi. Mwingine anamwambia asante kwa kutupatia namba hiyo uliofuta, tutajiongeza wenyewe. Kama nilivyosema ameweka namba, lakini mwishoni namba mbili za mwisho hajaziandika. Tusi lenyewe mbona ni dogo sana hilo. Sasa kaa itulie baby, kama unavyopenda umbea, subiri pia dozi ikuingie mwanawane.
Mwingine anamwambia safi sana, naona madogo kama akuongezea kutwa kufuatilia maisha ya watu. Kuna huyu pia anamwambia hata yeye ana moyo, ni binadamu yule, kwa nini mkisikia Makonde mnajua si mtu, hata mimi ningemtukana. Umezidi afu unatuletea eti kitakachokukuta, tuoneshe yote aliyokutishia hayo maisha. Afu ni namba yake kweli hiyo hiyo, pole Damai. Mwingine anasema ndio ukome, mmezidi kumfuata mtoto wa watu, utafikiri kawachukulia chenu, kutwa midomo hamo, hata ningekuwa mimi ningewajibu ukimya una mwisho. Alafu kweli ndo namba yake hiyo, the nigga is about to die. Unaona, mwingine anasema kwani hamwezi kumwongelea mtu mwingine, lazima Konde, tumewachoka. Ndio maana Anko Magu aliamua kufunga hivi VTV visivyoeleweka. Umbea gani huo wa mtu mmoja kila siku? Hebu tubu wewe dada, maana ni wa zamani sana. Tatizo mlisha post umbea wenu mkamdhalilisha kwamba anataka kula kuku na mayai yake bila yeye mwenyewe kumsikia. Hata ingekuwa ni mimi ningekusuuza hatari, kila ukikumbuka unalia upya. Sasa kama ambavyo umeona Maimartha hapati support yoyote kutoka kwa followers wake. Ni kama vile wamemwambia bana, wewe utakufa nalo mwenyewe, utajua mwenyewe kwa uchokozi uliofanya kwa kumwandama Harmonize. Labda mimi nimepitwa kidogo, kama ambavyo nimekuonesha kitu kifupi tu ama hii issue ya Angela ambayo ameandika. Nataka nijue kuna kitu gani ambacho kama unamfollow Maimartha, kuna kitu gani ambacho pengine alikizungumza kuhusiana na Harmonize ambacho ni cha kukera sana, ambacho labda kinaonekana kabisa kinaweza kumkasirisha mtu, kwa sababu naona kabisa kwamba kuna kitu labda alikizungumza ambacho hakijakaa sawa, na ndio maana Harmonize kamtukana tusi hilo, na kiukweli inaonekana kabisa Harmonize amechukia sana. Na kwa namna ambavyo namfahamu Harmonize, amekuwa akisemwa sana na watu, lakini sio mtu wa kureact hivi. Sasa huenda Maimartha labda kazungumza kitu kilichokuwa kizito sana ama kilichomkera zaidi, kilichomfanya Harmonize akasirike na kuandika hivyo. Na bado namuona Maimartha ana promote kipindi chake cha ICU ambacho anasema pengine tutafahamu sababu iliyopelekea labda Harmonize achukie mpaka amtukane tusi hilo. Na kuhusiana na hii kesi, ni kweli yuko serious ama vipi? Kwa sababu hata pia anavyoiandika unaona anasema kimeumana na vipi. Yaani namna alivyomshtaki Harmonize bado naona kama kuna utani mwingi na vitu kama hivyo. Kama yuko serious, na pengine ndio maana hata watu hawachukulii serious sana hizi tuhuma ambazo amemtupia Harmonize. Well, tuone kama yuko serious na kweli amemfungulia kesi polisi.